Ndo nakwambia mimi sasa.
Wote.
Wote wana waganga zao Dar es Salaam, hakuna sio na mganga da.
Hamisi BSS na mganga wako wewe.
Ninao, so ninaye. Ninao
Wangapi?
kama 8.
Kwenye nchi mpo wawili tu, wewe Dulla Makabila mmedhihirisha dhahiri kwamba
8.
Mimi kama nimedhihirisha jamani. Mimi sijadhihirisha, ila nasema ukweli kwamba Dar es Salaam kwanza, basi tufanye, sina mganga, sina mganga jamani, sina mganga. Ila Dar es Salaam hakuna mtu asiyekuwa na mganga wake, tutadanganyana.
Okay.
Hakuna mtu asiyekuwa na mganga wake. Wewe mwenyewe una mganga wako, wewe una mganga?
Mimi sina mganga.
Mimi sina.
Nani?
Mimi sina.
Mamen, eti mimi sina mganga.
Hebu toboa za mameni kidogo.
Mamen ana ndio siri yake atajua mwenyewe, lakini da hakuna asiyekuwa na mganga.
Unatupa hiyo.
Naambieni.
Tuchukue za ndani.
Da hakuna asiyekuwa na
Kwa kama tunafeli ni sisi.
Da hakuna asiyekuwa na mganga chief. Tena watu walikuwa noma wapelekani kwa waganga zao.
Zidiana. Wazidiana uchawi.
Kidogo mimi sio mchawi, lakini mimi namshukuru Mungu, namwamini Mungu, napambana.
Hamisi,
Bado kumekuwa na sintofahamu pia kuhusiana na msalaba Hamisi BSS. Ulisimamia msimamo wako kwamba ni mzungu amesababisha hayo. Comment nyingi zinakataa kule, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Jibu na mashabiki zako, sisi tushachoka kukusemea bwana.
Mashabiki zangu mimi nawapenda sana. Mimi ni kijana wa kimaskini, kijana ambaye anapambana, sina kitu, nahangaika. Kwa watu tu ni support, wamsaidia Miss BSS. Lakini swala la kusema kuvaa misalaba, sijui la kufanyaje jamani. Mimi mtoto wa kimaskini. Kama mzungu anasema jamani, mimi nani nibishe? Hata ungekuwa wewe ndugu mtangazaji unaniangalia sasa hivi hapo, ungebisha. Sisi mimi namtegemea Mungu, mimi sina mganga, sina dokta, sina nani, sina chochote, hata mwanasheria sina. Kwa hiyo sina chochote jamani. Kwa hiyo vijana tu wanisaidie, mimi mtoto wa kimaskini.
Okay.
Yaani mimi nilichokuwa nacho ni mzungu tu peke yake. Basi ninachobakiwa nacho. Sina chochote mimi maskini. Na hata huyo mzungu wangu jamani, hata pia naye basi wasimloge. Wamwache au wasituloge. Sisi maskini. Sisi, mimi yani mimi ndo hata nazi moja stoboi. Yaani kwa hiyo tu watu watusaidie.
Hivi mzungu ni kiasi gani ambacho nyinyi mnatumia kwa siku kama matumizi? Kwa sababu wenzetu lugha, wenzetu hawa rangi tofauti na sisi hawa kidogo ni matumizi wako hai sana. Matumizi yake ni kiasi gani kwenye familia yenu kwa siku?
Sisi tunaishi wenyewe tu wawili. Kwa matumizi yetu sio makubwa sana, sio madogo sana. Inawezekana kwa siku mkatumia 200,000.
Kwa siku.
200,000 kwa sababu unajua tena wale wenzetu wazungu hawana kona kona, nataka kitu fulani kutoka sehemu fulani. Kwa hiyo tofauti na sisi ambao tunaweza tukala popote na muda wowote. Mimi nikimpigia ndugu yangu Mameni, nitumie 5,000 hapo, ukinitumia 5,000 mimi nimeishi. Lakini wenzetu wazungu hawana mambo hayo.
Ni pesa kubwa ambayo kiasi gani sio kukupa akasema mume wangu naomba uchukue hii na wewe kafanye shopping au kajipongeze kidogo.
Ngozi, eti nani katika hela? Hela nyingi.
Kiasi gani?
Hela nyingi kaka. Yaani kama mtu tu anakulipia kodi, unakula kwa nguvu yake, unalala kwa nguvu yake. Kaka, sasa sita kwa hizo ni hela nyingi sana.
Kama bei gani hivi? Milioni
Yaani ni nyingi kaka, ananilipia kodi kaka. Usisahau hilo. Hamna kitu kigumu Dar es Salaam kama kodi.
Okay, sawa. Juzi niliona Diamond alitiza akasema anamtambulisha msanii mpya tarehe 16, 17 mpya. Nikawa nasoma sehemu ya comment, watu wengi wakawa wanataja watu BS na Hamisi wewe BSS, nikawa naona wasanii wengine hawa kina Founder na nini. Nilipoona jina lako nikashtuka. Kumbe bado watu wanaamini Hamisi ana deserve kuwa labda sehemu kama WCB. Nikasema nikutana naye nitakuuliza hilo swali. Unaiona nafasi yako, unatamani ungekuwa ni wewe ungesainiwa pale Wasafi hiyo tarehe hiyo, ama uoni kama ni msanii ambaye unaweza kukaa kwenye lebo kama Wasafi?
Kwanza mimi binafsi kwanza namshukuru Diamond kwa sababu amekuwa ni moja ya mabrother ambao wanasupport watu wengine, wanasaidia watu wengi. Tuna watu wengi tulikuwa tuwajui lakini tumejua kupitia yeye. Kwa hiyo kubwa zaidi kwamba endelee tu kumpongeza. Sijui mimi mwenyewe pia sijui kama atakuwa nani au nani au labda ni mimi au yeyote yule, lakini kama Mwenyezi Mungu atajalia yeyote kutokea, mimi nitashukuru kwa sababu hakuna mtu asipenda kwa Wasafi kaka. Yaani mimi hata nikiambiwa sasa hivi kule mkataba wa maisha naenda kaka na saini bila shida tu. Kaka, ndio niko na chibu hivi. Kaka mimi na saini maisha na hata sitaki kujua chochote. Yaani kwa hiyo sidhani kama kuna mtu ambaye hapendi kuwa pale kwa sababu sehemu pazuri panasaidia watu, watu wengi wamejulikana. Kwa hiyo mimi ni nani? Yaani sio aseme tu. Yaani hata posti tu kwa bahati mbaya bwana kijana anaitwa fulani. Nitakimbia na mabegi yangu toka zangu Kigamboni huko Wima mpaka pale getini, naambia kaka, nimekuja na mabegi haya, nimefika sasa hivi sitaki kusikia chochote. Yaani mkataba wangu hata sitaki kuusaini, nisainieni nyinyi wa milele. Nitulie hapa Wasafi mimi.
Nitulie hapa Wasafi hapa, niendelee kumuona Zuchu live, nimuone Mbosso live, nikuone wewe boss live. Kwa hiyo hayo mengine sitaki kuyajua. Kwa hiyo hivyo, lakini kama Mwenyezi Mungu atajalia mtu yote kuwepo katika hao wanaodhaniwa kuwepo, mimi nitafurahi pia, kwa sababu bado naendelea kusaidia vijana wa kimaskini.
Kuna mtu yote Wasafi asha kutafuta akasema akusaini kwenye lebo ama uwepo karibu na ile lebo?
Watu wa Wasafi, mimi nawashukuru watu wa Wasafi. Watu wa Wasafi ni watu poa sana, ni watu ambao wana upendo sana. Sio mtu, mimi naongea na watu wengi sana pale ambao wanasaidia na wanasupport. Kwa mfano nikurudishe nyuma, Mheshimiwa Babu Tale aliweza kuposti ile nyimbo yangu nafanya. Kwa hiyo ni sehemu ya upendo, ni sehemu kubwa sana, nikamshukuru kwa namna vile nilivyoweza. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana watu wa Wasafi, lakini pia niwashukuru watu wote ambao wana support muziki au kwa Wasafi au watu wote ambao wana support tu muziki Tanzania. Ni sehemu kubwa sana ya upendo. Yes.
Nimemwona leo, ilikuwa ni jana pia, Angela alikuwa anasema kuna hizi lebo baadhi ukikaa humo kwenye hizo lebo kuna kwa hamna pesa kabisa, na alikuwa anamzungumzia Ibraah, na baadaye amekuja akakiri kweli sauti kwa ni zake. Unahisi pia kwenye hizi lebo Tanzania kuna namna fulani ya unyonyaji ama kuna watu ambao ukikaa kwenye lebo unakuwa ukui? Unaiafiki hiyo? Mfano Konde Gang ambaye alikuwa anasema Angela.
Mimi kusema ukweli wa Mungu, sababu sijawahi kuwa kwenye lebo, sijawahi kuwa kwenye management. Siyajui zaidi mambo ya lebo au management, lakini tu niwaambie tu watu kwamba tuna watu wengi ambao tulikuwa tuwajui, lakini tumewajua kupitia hao watu. Kwa hiyo mimi sidhani kama watakuwa na roho mbaya sana hao watu. Sidhani kama watakuwa wabaya, mtu ambaye alikufanya ulikuwa hujulikani ukajulikana. Sidhani kama atakuwa mbaya, lakini kama wanamuona wabaya basi wao binadamu hata umsaidie nini? Yaani shukrani ya punda ni mateke. Ukimsaidia binadamu mameni, yani sawa sawa unapanda mti wa machungwa kwenye kiwanja cha mtu. Tarajia mambo yote muda wote. Kwa hiyo binadamu tumeumbwa tuna shukrani kaka.
Angela amekosea?
Sijui kwa upande wake, ila binadamu tumeumbwa hatuna shukrani. Tunaona mifano hai ya watu wengi. Kwa hiyo kama anasema hivyo ni yeye ndo amesema, mimi sijui, sikuwepo. Lakini binadamu mara nyingi hatunaga shukrani kaka, hata umsaidie mtu kiasi gani, kwa sababu msaada tosha, watu walikuwa tuwajui, si ndio mamene? Sure. Watu walikuwa tuwajui, sio watu wajui tu, hata alikuwa mtu apate nafasi ya kujua, hata kujua mwenyewe alikuwa hawezi. Lakini sasa hivi wana majina, wana pesa, wana kila kitu. Kwa hiyo mimi niwatie moyo hao ambao wenye hizo lebo, viongozi hao ambao kaka zetu na ndugu zetu ambao wametutangulia kwenye tasnia, sisi wadogo zao chini huko watusaidie tu, lakini binadamu mara nyingi ameumbwa kutokuwa na shukrani. Yeah.
Bwana, mimi nafikiri bwana Bwaka tumezungumza mengi. Ongea na mashabiki wako, malizana nao.
Kwanza nawapenda sana, lakini pia nawashukuru sana, lakini watu wasichoke kusaidia watu wengine, kwa sababu mtu fulani alifanya kitu fulani. Nipende kusisitiza tena, kwa sababu hapo ndo kuna mzizi mzuri sana. Watu ambao kama wanatazama, lakini kama wananisikia, watu wasiache kusaidia watu. Binadamu ukimsaidia matakuwa na maneno tu. Yaani kaka, hata wewe sasa hivi ugawe hela, watu watakwambia oji jamaa jifanya tajiri yule.
Anajua ana mpunga mrefu.
Binadamu ana shukrani kaka. Kwa hiyo mimi nawapenda, lakini pia watu wasahau kunifollow Instagram, natumia Hamisi wa BSS_. Nimetoa nyimbo yangu mpya Wewe na Madai, ndio nitanisahau hichi. Wewe na Madai ambayo inapatikana na digital platform zote. Watu wakaendelea kusupport, watu wakamsupport Hamisi BSS. Kubwa tu kwamba nawapenda. Sasa wengine watu kimaskini watusaidie jamani.
Umezungumza kwa hisia kubwa sana. Ni lebo gani unatamani kuwepo kwani?
Haya lebo zote kaka. Hai napambana mwenyewe kumtani kwa mambo ni magumu huko mtani. Mambo ni magumu sana.
Pazito.
Yaani sio lebo akitokea hata mtu ananiambia bwana sikia wewe ukika wakula kulala kodi na kila kitu. Mimi si ndo kusupport na yani so saini tu naambia nisainie wewe.
Saini. Mapema.
Sitaki kusoma hata huo mkataba.
Sasa nashukuru sana.
Bwana shukrani sana.
Okay, poa hapo.